Ndio sasa anze kupata nafuu. Kama ni mtu mwenye ambaye amekatika, yavuja damu, tunaanza kucontrol ile bleeding kwa kumfunga na bandages ama dressings.
Yes.
Ndipo hiyo condition yake isije ikazorota. Ndio kama itakuwa ni lazima atapelekwa hospitali, lakini kama si lazima, yeye ataweza kuendelea na shughuli yake.
Naam. Okay.
Hali ikiwa mbaya, tuseme sasa kama ni ajali barabarani, watu kama hao lazima wafike hospitalini.
Naam.
So kwa hivyo tunamsaidia huyu jamaa kama amepata ajali ama huyu jamaa ni mgonjwa. Tukizungumzia juu ya magonjwa, mtu mwenyewe anaweza kuwa na ugonjwa wa sukari.
Naam.
Mgonjwa kama huyo itabidi aweze kupelekwa hospitalini kama ile condition itazorota. Kwa hivyo huduma kwanza tutasema ni ule msaada tunampa mtu mwenye ambaye ameumia ama ni mgonjwa kabla tumpeleke hospitalini kwa matibabu zaidi.
Nataka tuanze na maeneo ya kazi, maana najua wengi wetu sasa hivi tuko kazini, na wakati mwingine unapata ajali zinatokea kazini, ama pengine mtu amepatwa na tatizo fulani akiwa pale kazini.
Yes, naam.
Nikitoa kwa mfano, kuna wakati sisi tulikuwa hapa kazini hapa Media Max 2, na mmoja wetu alikuwa na tatizo la kuanguka kifafa, alikuwa na kifafa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ilipotokea kwamba imempata akiwa ofisini akaanguka, kila mtu alitoroka.
Aha. Na watu wakaanza kumwombea.
Watu walitoroka na watu wakaanza, kila mtu ameshtuka kwanza, mtu ameshtuka. Kwa hivyo tukio kama hilo linapotokea katika eneo la kazi, mtu unafaa kufanyaje?
Tutaweza kumsaidiaje?
Tunaweza kumsaidia vipi?
Ehe. Naam. Sasa jambo la kwanza ni lazima tuelewe kifafa ni nini. Kifafa huwa tunasema ni ile condition yenye ambaye kwa ubongo wa mtu kuna kuwa na tatizo, naweza kusema in layman's language, huu mgonjwa atakuwa ame short circuit. Inakuwa ni shida ya neurological. Sasa kukiwa na hiyo shida ya short circuiting ya stima ya kichwa, mtu napata ile tatizo.
Naam.
Kifafa tunaiweka mara mbili. Aidha mgonjwa mwenyewe anaweza kuwa ako na minor epilepsy ambao sasa hapo tunasema na absent seizures. Zile ile mgonjwa akishikwa na ugonjwa hajirushirushi violently. Kisha sasa kuna major epilepsy ambao sasa mgonjwa yajirusharusha, yagagaa pale chini na mambo kama huyo. Nataka kuamini maybe huyo mgonjwa wenu alikuwa ameshikwa na zile violent seizures. Sasa mgonjwa kama huyo utamtengezea nafasi uondoe vile vitu vyenye ambavyo vinaweza kumuumiza. Kama kuna viti, meza, viondoe, kisha umpe nafasi yeye aweze hiyo episode ya seizure ije iishe.
Atulie.
Yes, inafaa kukaa kama dakika 1 ama dakika 3.
Okay.
Hiyo condition inafaa kuisha. Sasa akishamaliza hapo, kama kutakuwa na majeraha yenye ambayo amepata wakati wa ile seizure, ndio sasa mtahudumia.
Okay.
Lakini jambo la muhimu tunasema, msitie kitu chochote ndani ya mdomo wa ule mgonjwa, msimzuie yeye kupata zile seizures, wachana naye amalize.
Lakini wengi wetu weka mpaka vijiko, hata nyumbani mtu weka kijiko anasema huyu atakula ulimi.
Atajiuma ulimi.
Eh.
Ndio tunasema huo usitie chochote, sababu ile jaw ya ule mgonjwa huwa imekazika. Sasa wakati yenye ambao unajaribu kuforce ule mdomo ufunguke, waweza kuvunja ile jaw ya mgonjwa. Na pia zaidi ya hivyo waweza kuvunja yale meno ya mgonjwa nayo akayameza, na pia akafanya mgonjwa mwenyewe aweze kupaliwa. Yani in other words, huu mgonjwa awe choked na yale meno yenye ambao amemeza. So kwa hivyo tunasema asifanye lolote, msimfanyie lolote, mwacheni. Huu mgonjwa akijiuma ulimi ukatike, ataenda hospitalini na ulimi ataweza kushonwa. Na pia kuna watu wengine hata pia wakipata majeraha ulimi unakatika, lakini mtu anaendelea kuishi.
So mtu asiekewe kijiko, watu weka kijiko, kitu chochote kuavoid ati atakula ulimi.
Lakini tunaweza kusema kitu yenye yes, asiekewe chochote, asiekewe chochote. Yes.
So it's wrong.
Ndio hivyo. Yes, it is wrong.
Wow, 16 hapo nimejifunza kitu. 16 baada ya saa 5 msikilizaji.